Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, nikizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nina habari mbili kwa wakati mmoja. Habari ya kwanza ni Wallace Karia apitishwa na FIFA, lakini pia habari nyingine ya pili ni Fiston, Yanga hawawezi kunizuia kuondoka. Nikianza na habari kuhusiana na Wallace Karia, nitaomba nikusomea habari mwanzo hadi mwisho, lakini pia nielekee habari ya Yanga inasemaje. Naomba nisikilize vizuri, na kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii, kisha alama ya kengele, ili wa kwanza kupata habari zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wallace Karia apitishwa na FIFA. Rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Wallace Karia amepitishwa kugombea nafasi ya ujumbe wa baraza la FIFA kwa nchi za Afrika zinazozungumza lugha ya Kiingereza. Uchaguzi unatarajiwa kufanyika mwezi Machi 2021 nchini Morocco. Hiyo ni habari kuhusiana na Wallace Karia kupitishwa na FIFA. Lakini pia habari nyingine ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club, habari hiyo inasema hivi: Fiston, Yanga hawawezi kunizuia kuondoka. Fiston Abdulrazak, nyota mpya wa klabu ya Yanga, amesema kuwa Yanga hawatakuwa na haki ya kumzuia kuondoka ikiwa atafanya vizuri ndani ya kikosi hicho baada ya kusaini dili la miezi 6 pekee. Nyota huyo raia wa Burundi amesaini dili la miezi 6 katika usajili wa dirisha dogo ambalo lililofungwa Januari 15, 2021 kwa ajili ya kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze. Anaungana na nyota mwingine Saido Ntibazonkiza ambaye pia ni raia wa Burundi ambaye huwa anatajwa kusaini dili la miaka miwili. Habari zinaeleza kuwa Fiston ambaye ni mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza pia nafasi ya wing anasubiri dili lake jingine likitiki la nchini Kuwait. Miezi 6 kwangu ni sawa, itanipa fursa ya mimi kuondoka bila kuzuia pale ambapo nitahitaji. Hivyo ninaamini nikifanya vizuri nitakuwa na njia rahisi ya kwangu ya kuondoka kwenda Simba kama watanitaka, alisema. Wakati Sport Extra ikizungumza na mchezaji huyo, je, mchezaji huyo akiweza kumaliza miezi 6 anaweza akajiunga na Simba? Ndipo alisema kwamba akifanya vizuri na Simba wakamuhitaji ndani ya hiyo miezi 6 na wakaja na dili zuri, basi anaweza akajiunga na klabu hiyo. Je, kuhusiana na habari hizi utakuwa una maoni gani kuhusiana na Wallace Karia kupitishwa na FIFA, lakini pia na Fiston, maneno ambayo ameongea kwamba Yanga hawawezi kunizuia kuondoka kama muda ukishafika na kama klabu nyingine ikija na dili nzuri na ikataka niweze kujiunga nayo. Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.